Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na viongozi wa kisiasa Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Lipumba na James Mbatia Ikulu jijini Dar es Salaam.
Baada ya mazungumzo hayo, viongozi hao wameeleza kufurahishwa na dhamira ya Rais Magufuli kukutana nao kujadiliana mambo yenye maslahi kwa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Ikulu jijini Dar es Salaam, viongozi watatu wa vyama vya upinzani wamefika kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Baada ya mazungumzo hayo, Maalim Seif Sharif Hamad amesema yeye na Rais Magufuli wamezungumzia masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote.
Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu mwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amempongeza Rais Magufuli kwa ahadi yake kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 utakuwa huru na wa haki.
Mimi nimefarijika kumsikia pia akisisitiza swala zima la uchaguzi kwamba utakuwa huru na wa haki na wa amani. Kwa hiyo natoa wito tu kwa Watanzania kwa ujumla na hasa kwa wanachama wangu wa CUF, wanachama wetu wa CUF, tuweze kujipanga kushiriki katika uchaguzi kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Naye mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ametoa wito kwa wanasiasa na Watanzania kuweka mbele maslahi ya taifa.
Kila unalotamka ujiulize unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu ndio ichukue nafasi kubwa zaidi, kwa sababu halafu hiyo athari yake, faida zake, umuhimu wake unakuwaje au unaleta maslahi gani kwa taifa? Kwa sababu tukiumia tunaumia sote, tukizuiliwa misaada tunazuiliwa sote, tukipata misaada inakuwa ni yetu sote.
Shinuna Saidi, TBC.
Na Mshirina Saidi na taarifa ya Rais Dr. John Magufuli kukutana na viongozi wakuu watatu wa vyama vya kisiasa Ikulu hapa Dar es Salaam. Tunaendelea na taarifa habari ambapo wakati serikali ikiendelea kulikarabati daraja la mto Kiegea, abiria waliokwama katika eneo hilo wamelalamikia kukosa huduma mbalimbali za kijamii. Taarifa kamili na mwenzetu Monica Liampawe ambaye yuko huko mkoani Morogoro.
Kuna watoto wadogo, hakuna chakula, kwa hiyo muda mrefu watu wanateseka. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la tatu.
Na si wenyewe tumetoka Morogoro tunaenda Dodoma, yani msoto tuliopata kuvuka hiyo daraja hapo ni kazi. Naomba jitahidi sana, yani baada ya hata wiki moja ile daraja ikamilike.
Kwa kweli watusaidie haraka ili tupite, kwa sababu mpaka hapa watu tumejazana, hapo hakuna vyoo, hakuna nini, tunaweza kupata magonjwa ya milipuko hapa.
Baada ya kazi nzito ya siku mbili, waziri mwenye dhamana anatoa kauli.
Tunaanza kurudishia udongo, makalavati yameingia, na matarajio yetu kwamba mpaka kwenye saa 3, saa 3:30 tutakuwa tumesharuhusu magari kupita, ili mpaka kwenye saa 4 basi magari yote yao yameshapita.
Na hii ni mikakati endelevu ya serikali.
Mwarobaini kwanza kwa kipande hiki kilikuwa na daraja ambalo ilikuwa na kipenyo cha mita 3. Leo hii tunaweka makalavati mawili ambalo kila moja lina kipenyo cha mita 3. Kwa hiyo jumla kutakuwa na kipenyo cha mita 6. Kwa hiyo tumeongeza upana, maji mengi yanaweza yakapita bila matatizo ya aina yoyote.
Kutoka hapa katika mto huu wa Kiegea ni Monica Liampawe, TBC.
Na Monica Liampawe akiwa katika eneo la Kiegea mahali ambako hivi karibuni mvua ilivunja daraja hilo na kukatisha kabisa mawasiliano kwa wale abiria waliokuwa wakitoka Dodoma kuja Dar es Salaam kupitia njia hiyo ya Morogoro na hata Morogoro kwenda Dodoma, shughuli zao zote zilitatizika na mabasi yote kukwama. Sasa juhudi tangu jana zilikuwa zimeanza za kulikarabati daraja hilo, lakini kwa sasa hali ikoje? Katika laini ya simu hapa ninaye naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Elias Kwandikwa ambaye yuko katika eneo la tukio. Mheshimiwa naibu waziri, habari za wakati huu?
Nzuri, nzuri sana.
Bila shaka uko hapo Kiegea.
Tupo Kiegea hapa katika kwa
Hebu tufahamishe, tueleze tayari magari yameshaanza kupita katika eneo hilo?
magari bado hayajaanza kupita, kwa tu harakati hizi za kukamilisha urejeshaji wa mawasiliano zinaendelea. Tumejipanga vizuri, sasa tunaendelea kuweka mawe na kuweka kifusi ili kukamilisha kazi ambayo ilianza kufanyika kuanzia jana. Kwa hiyo vifaa vyote muhimu tayari vipo, imeshawekwa makaravati makubwa mawili yameshadumbukizwa pale chini. Kwa hiyo sasa tunaendelea na harakati za kuweka mawe na kifusi ili hatimaye watu waweze kupita.
Tutarajie saa ngapi magari yataanza kupita, hasa yale yaliyokwama kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na hata yale ya Dar es Salaam kwenda Dodoma?
Mheshimiwa Waziri alishatoa maelekezo kwamba tutegemee kwamba kuanzia saa 4 tunaweza kurejesha huduma, lakini kimsingi ni kwamba sisi tunaendelea kufanya kazi kwa nguvu na kwa usiku wote huu ili tuhakikishe kwamba mapema iwezekanavyo watu watapita. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kuhakikisha kwamba kazi inakamilika. Kama nilivyokuambia, vifaa muhimu, mawe ya kutosha yapo, cha kutosha kipo, vifaa vya kutosha, mashine za kutosha zipo. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba ifike hapa usiku huu tukamilishe kazi watu waendelee kupita katika barabara hii muhimu.
Abiria waliokwama tangu juzi wamelalamikia kutokuwepo kwa huduma muhimu za kijamii katika eneo hilo. Mnawasaidiaje nyinyi kama serikali?
Kimsingi nishukuru sana serikali za mkoa wa Morogoro na ya Dodoma, kwa sababu mara moja tu baada ya eneo hilo kuwa limekatika walichukua hatua ya kuzuia magari na sasa abiria ambao walikuwa wanasafiri kwenda Dar es Salaam na wale kutoka Dar es Salaam, ili kuhakikisha kwamba tunaepuka na adha kubwa ambayo ingeweza kuwapata kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi wako watu wachache sana kwenye eneo hilo, kwa sababu tahadhari tulichukulia mapema. Watu wengi waliendelea kubaki Morogoro na wengine wakafanya safari zao kupitia Iringa kama maelekezo yalikuwa yametolewa, na wengine wanaendelea kubaki kwenye miji kama Gairo, Kitaigwa na kule Dodoma, sehemu ambazo wanaweza kupata, wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo kimsingi watu walioko kule ni wachache sana, wale ambao walikuwa wamefika eneo ambalo wamekwama. Kwa hiyo hatuna watu wengi sana. Nishukuru tu serikali kwa ujumla wake, tumeendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba cha kwanza kabisa wananchi hawapati shida na adha katika eneo ambalo barabara imekatika. Kwa hiyo pindi hapo kazi itakapokamilika, tutawatangazia sasa, na tutaomba ninyi wenzetu pia watu wa habari mtusaidie ili sasa wananchi waweze kupita kwenye barabara hii muhimu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru sana, asante sana, na tutakutafuta tena hapo baadaye.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, alikuwa ni naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Elias Kwandikwa akizungumza nami moja kwa moja akiwa katika eneo la mto madaraja la Kiegea ambalo lilikatika hivi karibuni kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, hivyo kutatiza shughuli za usafiri kati ya Dodoma Morogoro, hata Morogoro Dodoma, na hivyo magari mengi kukwama katika eneo hilo. Lakini kwa sasa ameshakwambia juhudi bado zinaendelea na saa 4 kamili usiku huu wanataraji shughuli yote ya kulikamilisha daraja hilo kukamilika. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameuagiza uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar kuongeza kasi katika utendaji ili kutoa huduma nzuri kwa wananchi.
Dr. Shein amesema hayo Ikulu mjini Unguja alipokutana na viongozi wa wizara hiyo wakati wa kuwasilisha utekelezaji wa mpango kazi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba kwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Lazima tuwe pamoja. Na jambo zuri zaidi nilisema siku ile, right from that go, tunapouandaa mradi, project tunaanza kuiandaa, mnakaa pamoja, sababu hatimaye ita involve barabara, maji, umeme, lazima. Sasa mnakaa pamoja, tunaenda kujenga barabara Bububu mpaka Chuini, subirini. Wewe utakuwa na mimi nitakuwa taa, sasa wewe subiri. Nazungumza lile, taa zitawekwa na barabara itajengwa. Lakini kila mtu akivutia kwake, kama mwamba ngoma, tatizo nayo vile vile.
Wake Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar Sira Ubwa Mamboya amesema wizara hiyo Imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa baadhi ya barabara Unguja na Pemba kwa kiwango cha lami, huku nyingine zikiendelea kufanyiwa ukarabati.
Tuangazie taarifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.